Karibu sana kwenye patanisho, na ule ambaye ningependa tumpatanishe siku ya leo anajulikana kama Judith. Ameweza kututumia SMS hapa, anasema: Jambo Gidi na Ghost, mimi naitwa Judith na nimeweza kukosana na mume wangu. Tuliweza kukosana baada ya yeye kusema kuwa nakula ugali kubwa sana. Hey! Bwana Ghost Mulee, ushaisikia kama hii kweli?
Mzee Gidi, unajua Gidi, hii ni vitu ambavyo zinafanyika kwenye jamii. Na unakuta mara nyingine unamkuta bibi anapigwa na mume kwa sababu ya chakula.
Haya, subiri hapo tuweze kumpigia bwana Bi Judith aweze kutueleza kipi kiliweza kutokea na tuweze kuona jinsi tunaweza kumpatanisha na mumewe. Hello Judith.
Hello Gidi.
Hebu tueleze ilikuwaje mkakosana na mumeo?
Mimi naitwa Judith. Sasa unajua bwanangu amezoea tu kunichapa kwa nyumba. Sasa kuna siku alikuwa ameniambia tu nisijui kisiagi, nikakataa. Sasa neno ni akaanza maneno.
Judith, hatuna siku mzima kuweza kuelezea kila kitu. Enda kwa zile main points, hebu tueleze alafu nini kafanyika?
Haya, acha nikwambie basi vile ilikuwa.
Hey.
Sasa tulikuwa tumekaa kwa nyumba, akaanza kunipiga ati mimi nakula ugali kubwa, karibu nammalizia ugali yote. Na hapo ndo tulikosania. Imagine, hata kama ni wewe Gidi, unaweza kana mtu anakupika juu ya ugali.
Hey.
Ambia Costa aache kucheka. Kitu ni serious. Kitu ni serious.
Hey.
Kitu mumpikie anaitwa Collins.
Haya, subiri hapo tuweze kumpigia bwana mumeo aweze kutueleza shida iko wapi. Umesema anaitwa Collins? Haya.
Mzee Gidi, unajua Gidi, hii ni vitu ambavyo zinafanyika kwenye jamii. Na unakuta mara nyingine unamkuta bibi anapigwa na mume kwa sababu ya chakula.